أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم، عزيز عليه ما عنتم، حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله، فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. فإن تولوا فقل حسبي الله، فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت، لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم، لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص حسبي الله. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت. لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم.
Rahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyyan ba'da. Alhamdulillah, leo ni siku ya furaha, ni siku kubwa sana. Wamesoma wenye kusoma, lakini si kwamba kuna sherehe au kuna harusi, isipokuwa tukiwa tuna jambo ambalo linatukutanisha watu zaidi ya mmoja, basi fikra yetu ni ile ile isiyokatika. Lazima kidogo tukumbushane kuhusiana na akhera. Lakini ili tukumbushane, kwa sababu tulikuwa kwenye ghafla, mara ya kupanda daladala, kupanda gari ya kawaida, makazini, basi kitulizo ni Qur'ani. Basi huwa mara nyingi katika shughuli nyingi tunapata mata yassar min alquran. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu aliosoma kwa kutuliza nyoyo zetu Mwenyezi Mungu aongezee ufundi wao na ujuzi wao, na awape wao na sisi baraka za Qur'an. Kukutana kwetu ni kuitekeleza hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrimu dhaifa. Alomwamini Mungu na siku ya mwisho, kwanza kabisa amkirimu, amheshimu, amnyenyekee mgeni wake. Hii ni sehemu kubwa sana ya imani. Mgeni akija kwako anakuja na riziki yako. Mgeni mmoja tu, mgeni mmoja tu anakuja na matani ya riziki yako. Fikiria wakija wageni 10, 15, 20, utakuwa una riziki kiasi gani? Alafu akiondoka anaondoka na madhambi yako. So binadamu ni mapungufu, ni kukosea. Lakini jambo la pili, wageni hawa ni wageni wenyeji na watakuwa na mzungumzaji wao. Ndani yake kuna mashehe, kuna maimamu, kuna matajiri, kuna mabosi. Kwa kifupi, katika sehemu ambazo tulizokuwa tukifanya darsa, ugeni huu wa leo, zama hizo uliniomba kunitakia kheri hiyo, ikiwa wao ni watu wa Kampuni fulani, kama watahitaji yenyewe insha Allah katika mzungumzaji ahlan wa sahla, lakini mimi sihitaji kwa sababu sikupewa ijaza hiyo. Basi wao walikuwa wana msalla wao pale kazini. Sasa wakaona si vyema, wakawa wanasali na kuondoka, angalau zile dakika chache walizopewa basi wao wanapata darsa mbili tatu. Alhamdulillah. Nikaombwa mimi kutekeleza darsa hiyo na sikuwa na khiana, nikafurahi na niliwashukuru kwa sababu wameniamini na mimi nazidi kutumika katika dini. Nia yangu nilienda kuwakumbusha, la uridu minhum jazaa, sikuhitaji chochote kwao, lakini na wao lugha ya leo wakajiongoza. Ndo Mtume asema rahimallahu mra'an arafa makanahu waqafa inda haddi. Mwenyezi Mungu anamrehemu yoyote anayejua position yake ni ipi, alafu akasimama bila ya kuhimizwa. Walijua position yao kwa sababu nina imani wanaijua hadithi ya Bwana Mtume, manatakum ma'rufan fakafiuhu, akikujieni mtu na jambo la kheri, nasaha, elimu, basi ni wajibu fakafiuhu. Hii ni fa'u talab au fa'u fasihu, basi ni lazima mumlipe. Fa in lam tajidu ma tukafiuhu fad'u la, kama hamjapata cha kumlipa angalau dua. Hao wamekuwa na sifa ya pekee wallahi, kwa sababu baadhi ya sehemu za madarisi watu hawalipwi, hushambuliwa, huletewa ukinzani na lawama. Basi tokea kipindi ambacho tumesuhubiana nao watu wazuri hawa, wallahi hata lile jambo la kukera hata kwa bahati mbaya au mtu kuuliza angalau swali kwa istizai haikuwahi kupatikana. Basi mimi zile siku nikienda nilikuwa najifariji kana kwamba nakwenda nyumbani, na kuna raha ukizungumza watu wana hamu na wewe. Alhamdulillah, wallahi sifa hiyo mnayo, Mungu akulipeni. Misikitini hakukaliki huko, kuanzia tajiri yao ambao ni huyu, alhamdulillah, ana madaraka kuliko wao, na Mungu azidi kumnufaisha. Wallahi wao wanamheshimu sana na mimi pia, lakini kwa madaraka yake hajawahipo. Angalau unajua mtu akiwa na chochote kuna ile ujubu, kujihisi asikae kwenye darsa, lakini yeye ndo namba moja akikaa na akiuliza. Na si kwamba auliza pale tu, hata nje ya pale, mara nyingine tukiwasiliana kwa simu akauliza la kuuliza. Hii ni sifa ya pekee sana. Ni sifa ya Waislamu. Ukimkuta katika mswala wala humjui yeye, katu mimi nilikuwa simjui, mimi nimejua kupitia hawa. Kumbe ndo tajiri yetu huyu. Basi walikuwa wakifanya ikramu yao hiyo, wakantia nguvu na mimi alhamdulillah, nashukuru sana. Lakini kila zikifika mara sikukuu mara nini, pia wananifikiria fikiria, mpaka na mimi nikasema sasa nitawakirimu nini, na mimi nikajitutumua nikasema inshallah kile ninachokijua mie wacha niwasomeshe ninavyoweza. Basi mpaka leo tumekuwa kama ndugu, wanakuja mmoja mmoja kutembeleana, na leo tukasema siku maalum. Sasa kuna miongoni mwa vitu niliwakumbusha na leo nikikumbushe tena insha Allah bila kuchukua wakati. Niliwaambia kitu ambacho nilikuwa na yakini nacho cha hali ya juu sana. Kitu chenyewe ni salatu ala nabii. Ili silisahau ili. Ili silisahau ili. Na wenyewe leo watapata yakini ya hali ya juu sana. Niliwaambia tukishikamana na kitu hiki cha sala ya Mtume, na niliwaambia kuanzia leo ana anwi wa laqad nawaitu wa sawfa anwi istimrar. Nimenuia na nuia, na kuanzia sasa nanuia rasmi. Mimi kila siku swala zipatazo 1000 na itabidi nijitahidi kwazo ili Mungu anifungulie inshallah kheri, mke ninayemtaka, kipando ninachokitaka, chochote ninachokitaka. Tuanzeni. Kabla sijaanza mimi, walianza wao. Baadhi miongoni mwao waliniambia sikuwahi kuweka hela benki, lakini hivi sasa naweka.
Na hili jambo likaleta ushuhuda, kwa sababu mtume si mchezo. Ndugu zangu, hii nimeshuka nayo tokea Kiwalani, ninayo hii tasbihi. Habari zake mzito sana. Hii tasbihi hii nikizipiga 1000 na nikikaa kikao kimoja na wanangu hawa kina Ustadh Shamiri Makari hawa tunapiga wote hawa, mashallah, watoa dua za machozi usiku. Basi walillahi alhamdu, usiku mmoja tukizipiga 1000, mimi nikipiga 1000 huyu 1000 huyu 1000 huyu 1000, zikipigwa tukapata sala kama 10,000, jua ili halichwi, lazima siku hiyo Mwenyezi Mungu atupe milioni 5, wallahi alazim, kwa siku moja. Hii sala imekuwa na yakini mpaka kitoto changu kidogo ndani ya nyumba. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ni mtume, kila kitu kwake ni baraka. Wacha sala yake, hata jina lake. Iko hadithi Imamu Suyuti anasema ni hadithi sahihi, anasema man wulida lahu mauludun fasammahu Muhammadun lihubbin li au tabarrukan li fahuwa wa mauluduhu fil janna. Mtume ana baraka hata unywele wake, hata mate yake, inshallah khairi. Sikwambii umtakie rehma sasa. Na ibada ni nyingi sana nimeziona. Sisi tunasali, malaika wanasali, tunafunga, malaika pia. Lakini Mungu hasali, Mungu hafungi, Mungu haendi Maka. Lakini cha ajabu nimeona ibada moja mpaka Allah anaifanya, ibada ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha, tena kaanza yeye, wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Mungu na malaika wote wanafanya ibada hii. Sasa hadithi hii anasema Mtume, man wulida lahu mauludun, atakayepata mtoto, fasammahu Muhammadun, akampa jina Muhammad, lihubbi li, kwa sababu ananipenda mimi mapenzi makubwa, au tabarruka li, au ataka kutia baraka nyumba yake. Kwa hiyo pia ukiwa na mtoto anaitwa Muhammad, nyumba inakuwa mabruk. Na barkan huwa jundun min junudillah, na baraka ni miongoni mwa askari wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baraka ikiingia katika familia, ikiingia katika ndoa, habari zake ni kubwa sana. Basi fahuwa wa mauluduhu fil janna, basi yeye na huyo mtoto wake alomuita Muhammad wakifa wote wanakwenda peponi kwa jina tu. Lakini mwingine anaitwa Muhammad alipewa kwa sababu ya ukoo, kwa sababu ya babu. Sasa likitoka si kwa ajili ya baraka, ndo unakuta likiitwa linaharibiwa. Tusikia Mudi, Madi, haliitwi Muhammadun. Hii ni baraka ya Bwana Mtume Muhammad. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nuru yake imesababisha kila kitu kuumbwa katika ulimwengu. Hata baadhi, hata misikiti hii inatokamana na Bwana Mtume Muhammad. Yeye ndo muasisi. Muhammad Mutawalli Sha'rawi, nitakomea hapo. Siku hizo alikuwa amekusanyika kikao kama hivi na madaktor, watu waliotakharaji jamia, mashekhe wengi wamekaa mbele yake, wamejadili, wote ni ulama, wana mashahada. Mwisho wanamaliza kikao akasema, na swali moja nitaka nikuulizeni nyinyi mashekhe, na wakati naye ni mufti. Akamwambia uliza. Asema lakini ninachotaka kuuliza, wallahi hakuna atakayeweza kujibu swali hili. Watu wakashangaa, najibu lakini vipi hapa kuna watu wana mastazi zao katika dini hapa, katika matabiina ni mshairi huyu. Asema hakuna atakayeweza kujibu, lakini mkutano wetu si kesho unakuja, basi hata kesho mtaletea jawabu. Asema uliza swali. Akasema mimi nauliza, fa aina dhahaba ma'u rasulullah fi dafni, alioshwa na kina Ali radhiallahu ta'ala anhu. Sasa alivyooshwa, maanake Mtume hata zile nguo alizoziacha ziko, baadhi ya nywele, wengine wakaficha mpaka kucha, vitu kibao. Hata msaafu wenye khati ya Sayyidina Uthmani Turkia upo, athari nyingi sana.
Sasa je, yale maji matakatifu alooshwa Bwana Mtume Wayne yalienda wapi yale maji yale? Nataka mtuambie kama yalikingwa, nani aliyahifadhi? Na kama waliachia tu yaende chini pia mtuambie. Maana vitabu vya sira havijaandika, hatujaona sisi hayo. Basi kila shekhe kachambua, kafungua, wapi yako wapi, mniambie, mimi najua. Kila mmoja, shekhe wewe umesoma? Ambia hili sijai kuliona hata siku moja shekhe wangu. Ambia msiumie, nilikwambia hamtojibu. Basi kesho inshallah mkija mtanipa hizi habari. Pasaru kaondoka usiku ule. Basi kila mmoja, shekhe, nimepita vitabu vyote, hii habari sijaiona, afu habari ya muhimu. Basi mmoja akaenda akawa na fikra tawila alfikra, usiku alivyolala usingizini, walaqad raa fi manamihi rasulillah, mara usiku akamuota Mtume Muhammad. Mtume kamjia mbele yake, yatalaala, ana nuru bwana Mtume. Imma fi jambihi sahibun hamilun kindila, lakini pembeni yake pale kuna bwana mmoja ameshika ile taa ya kandili ile ya chemli ile, ameshika pembeni. Ile bwana swali la mwanzo, ya Rasulullah, assalamu alayka ya Rasulullah, aina dhahaba mauka. Mimi nauliza tu swali ile, yale maji ambayo wewe ulivyooshwa hivi yaliendaga wapi? Nani alichukua yale maji? Hebu niambie yale. Tumeambia fasal sahibu hamilun kindil isaluhu. Unaona yule bwana alioshika chemli pale, hebu sogea pale kamuulize, atakueleza hizo habari. Akamwambia bwana, hebu nieleze yale maji, kesho nikawatolee watu fatwa. Akaambia ama yale maji, walaqad tabakhara warafa ila samai dunya, yale maji yalivyokoshwa, kwa sababu walitaka kumkosha uchi, ikatokea nuru kubwa sana, wakamfunika wakakimbia Saina Ali. Kabla ya kufa Mtume watu walikuwa wakiosha uchi kabisa. Sasa hivi ile gubigubi ni baada ya yeye ndo wakaogopa wakamuosha. Sasa ile juu nuru kubwa kali. Sasa yale maji walikuwa wakimwagia, walishughulishwa na ile nuru, hata kuyakinga walishindwa. Laqad tabakhara, basi walikuwa wakiyamwagia yanakuwa mvuke pale pale, alafu yakawa yanapanda mpaka mbinguni yale maji. Alafu yalipofika kule mbinguni yakatengeneza matone ya mvua, yakawa yanatua ulimwenguni, na kila linapotua tone pakawa panajengwa msikiti duniani. Kwa hiyo hata ule msala wenu pale tone lilitua, sio kwamba ume eleza sawa eh? Kajengwa misikiti. Kwa hiyo kila panapomea tone hilo. Yule bwana tahamaka akaamka katika usingizi. Basi ni wa mwanzo kuhudhuria kikaoni, si analo jibu. Lakini Imam Sharawi akawa amepotezea hata hasemi. Ikabidi aulize, Shekhe, mbona uulizi swali lako la jana? Akamwambia, kwani wewe unalijua? Ah, kabisa shekhe. Haya, eleza. Ambia lilikuwa 1 2 3, ambia usiendelee. Wa manilladhi anba'aka hadha, hizi habari kakwambia nani? Ambia ambaani ya Rasulullah, hizi aliniambia mtume mwenyewe. Asema wallahi hajakuambia mtume shekh, ongea ukweli. Ambia kweli sio mtume. Kuna bwana mmoja ameshika asema kweli hakuniambia mtume. Imam Sharawi akamwongezea, bali alokuambia wewe ni yule jamaa alokuwa ameshika chemli. Yule bwana kashika kichwa, kwani tuliota pamoja? Ambia subiri kwanza. Kakwambia mtume hajakwambia? Ah, kweli sio mtume, yule bwana aloshika chemli mtume ndo aliniambia nimuulize, na yule bwana ndo akanisimulia. Ambia sasa, unajua aloshika chemli ni nani au unasema sema? Ndo nilikuwa mie. Nasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ambia na mimi ndoto ile niliota nikawa na mtume, mara unajiletaleta mtume kakwambia njoo ufundishwe, nimekufundisha shehe wangu, au ndio maana siulizi. Sasa hii daraja Imamu Sharawi unajua aliipata vipi?
Kwa kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi dawa yetu tunachoshukuru imeenda mbali na imetenda kazi, na Allah asema kulna amalu, fanyeni kazi, fasayara Allahu amalakum, alafu Mungu ataiona ile kazi, wa rasula, na mtume na waumini wataona. Ukiona watu wanasema ah, bwana umefanya ile darsa kidogo, alhamdulillah nimejirekebisha, ndo watu wameona hivyo. Lakini nguvu yote ile wallahi ni salatu ala nabii. Man talaba alula, anayetaka kuja kwenu pamoja na kina Sheikh Ramadhani ni mambo ya kheri, na haya yote bado ni katika taa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi tunapenda kila anayekuja hapa akiondoka zake aondoke na fikra kamili ya akhera, asiondoke na fikra ya dunia. Imam Malik aliandika katika mlango wake, walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah. Sisi tunataka tuandike na sisi katika milango yetu, ukitaka kufanikiwa umswalie kwa wingi Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo nakushukuruni, karibuni sana insha Allah kwa mara nyingine tena na tena, lakini na nyie kutoka kwenu tupate neno insha Allah. Namrudishia kiongozi wetu, kama ataongea mwenyewe au atateuliwa mtu insha Allah khair, lakini tumefarijika sana. Karibuni sana, karibuni sana, na Allah amlipe Sheikh Yusuf kulisimamia ili insha Allah khair. Lakini hapo hapo niongezee, sisi tumeshakuwa ni wahadhiri, lakini upande wa pili pia ni madaktari. Hii fursa ipo kwenu inshallah. Maana kuna mtu mmoja hapa kati malaza sawa alikuwa atakaaje huku akawa ana hofu, yule bwana kawa ghali sana. Malaza sawa, sijui nitaanzaje kwenda kwake, basi atajibaraguza labda nipitie kwa Sheikh Yusufu. Mimi nasema yani daraja la Sheikh Yusuf kila mmoja kwenu nyinyi ndio hivyo hivyo. Ukihitaji hata saa 8 za usiku unipigie nikazungumze hata na mtu mmoja, mimi nipo tayari. Mimi nipo tayari kwa wakati wowote, kwa gharama zetu Mtume ataturejeshea. Lakini yale mambo yetu ya siha inshallah, yale mambo yetu ya siha tutafanya kama vile vile kule, hakuna ughali wowote. Si tunataka fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dini inampa mtu iza, lakini sisi hatubadiliki, tuko vile vile. Tena hivi sasa niko chini kuliko nilivyokuwa Kiwalani. Sasa Waislamu, na inshallah kila siku nilikuwa natiania kama siku moja tu nizuke pale, lakini kila leo mambo yanaingilia, lakini siku moja nitakuja. Lakini bado nilishasema nitafanya jambo wakati nipo huko, na lile jambo bado silisemi ili liwe surprise, lakini mkiniona siku nimeingia ujue kimeeleweka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'd. Sheikh amenitaka nizungumze kidogo kwa niaba ya wafanyakazi ambao tunatoka katika kiwanda cha A1 maarufu kama kiwanda cha Muhammad Enterprises. Sheikh, sisi tunashukuru kwa mwaliko na tunakutakia kila la kheri katika shughuli zako. Mwenyezi Mungu akuongoze na uzidi kukua na kukua.
Amen.
Sheikh, umezungumza, sisi tumetoka mbali na wewe, tumetoka mbali kwa nafasi yako ulijitolea kuja kutolea mawaidh, ukatutolea darasa, na kupitia katika vile darasa zetu na mawaidh tumejifunza mengi na tumefaidika sana, na baadhi yetu tulikuwa tukiandika vile ambavyo kwa kutuambia, na somehow tuna sisi tunatoa tiba kidogo watu wakitufuata. Tunashukuru kwa hilo. Umeacha katika vile vitu vitatu ambavyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema anapokufa mwanadamu huacha vitu vitatu ambavyo ndio vitamfaa. Katika kimoja hapo ni elimu yenye manufaa.
Sheikh, umeiacha elimu yenye manufaa kwa wafanyakazi wetu, tunashukuru sana, tumejifunza mengi kwako. Na katika mambo ambayo tumejifunza, hiyo swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi wengi tumeona faida yake. Imefika kipindi ile swala inakukaa mpaka ukiwa chooni unatamani uiseme. Allahumma salli wa sallim alayhi. Sheikh, tumeitikia wito sisi, tumeitikia wito wako kama tulivyoambiwa na wajuzi wa mambo, wanasema katika mambo ambayo Muislamu amfanyie Muislamu mwenzake ile haki, basi kimoja hapo ni kuitikia wito. Sheikh, tumeitikia wito, tunashukuru,
Mashaallah.
na tuzidi kushikamana,
Amin inshallah.
tuzidi kushikamana, tuambiane, tuelezane, tuelekezane. Sisi bado tunakuhitaji sana katika shughuli zetu. Ulituaidhi sana, tunaishi maisha pale na watu mbalimbali, tabia mbalimbali, lakini kupitia mawaidha yako tumejifunza mengi, tumejifunza mengi sana. Kwa hayo machache, mi sina mengi ya kusema, mi sio msemaji sana, ngo katika uwanja wangu wa sheria kidogo za wafanyakazi ningetiririka zaidi, lakini katika masuala haya na haswa katika majlis kama hizi, mi naona nishukuru Mwenyezi Mungu. Tukutakia kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah. Msomi ni msomi tu, hata awe msomi wa kidunia huzungumza mambo kwa point, ametiririka vizuri sana alhamdulillah. Vitu vimetoka moyoni vinaingia moyoni. Alhamdulillah. Karibuni sana, karibuni sana. Sasa tupate mwingine angalau watuombee dua, kwa sababu wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Sasa sisi tunapona kwa dua inshallah. Sasa kama Sheikh Ramadhani kama mwenyewe atatia fatha na mwenzie ataomba dua, au kama watamaliza yote ni wao wenyewe, lakini angalau tupate angalau dua zao.
Assalamu alaikum. Nashukuru Shehe kwa ukaribisho wako mahala hapa, tulikuwa pamoja na sisi, tunafurahi kuja hapa kuona muda mrefu kidogo. Hii yote ni kheri. Mimi nafikiri kila jambo lilokusudiwa kwa wema basi huishia kuwa na wema ndani yake. Kwa hiyo mimi nafikiri Shehe umetufungua mengi, wengine tulikuwa hatujui hata kufungua zile nani, lakini kwa sasa hivi nashukuru mambo mzeni mzeni anakwenda Shehe. Kwa hiyo mimi nafikiri umeacha hili nyingi, mimi nafikiri naongezea mle mle. Kwa kifupi mimi nafikiri shughuli yetu kama unavyosema imefikia katika hali hii. Mimi siwezi kuongeza mengi zaidi. Nafikiri naomba na mimi vile nimkaribishe Bwana Mngwamba Sod Mngwamba, mimi nafikiri tuhitimishie shughuli yetu kwa uzuri. Mashaallah.
Al-Fatiha.
Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad salatan tunajjina min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana jami'il hajat wa tutahhirana biha min jami'is sayiat wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tuballighna bi aqsal ghayat bi jami'il khairat fil hayati wa ba'da al mamat. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم لا تدع لنا في هذه الساعة ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته.
ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيته يا أرحم الراحمين، يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المكين ويا رحيم المساكين يا أرحم الراحمين، سلمنا والمسلمين. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك أدياننا وأنفسنا وأهلنا وأولادنا وأموالنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا في كنافك وأمانك وجوارك وعياذك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي بغض وذي شر كل ذي شر، إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلام، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وعذنا موجبات الندامة، إنك سميع الدعاء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل حزن سهلا إذا شئت سهلا، واجعل أمورنا كلها سهلا، وارزقنا رزقا حلالا واسعا مباركا فيه بلا تعب ولا مشك. اللهم إنا ندعوك كما أمرتنا فاستجب دعانا كما وعدتنا، إنك لا تخلف الميعاد. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.